Wote lala chini, lala chini, lala. Lala kwenye meza wote lala. Uhuru naona unazidi. Uhuru unazidi. Okay. Sasa leo tuna ugeni humu ndani. Madam. Njoo ndani. Asinue mtu kichwa. Humu ndani tuna mgeni, nitamruhusu aongee machache. Endapo utamtambua utampa ushirikiano. Usipomtambua naomba ukae kimya. Karibu.
Hey. Hey man. Hey. Hey man.
Bas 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 bas. Sasa ametambulisha kwa icon yake, si ndio? Hebu ningetamani na kwa majina pia mumfahamu. Hebu waambie unaitwa nani bin nani? Jitambulishe kwa majina.
Mimi jamani naitwa King'amuzi aka Zombe Dishi Kenge, ukipenda ita Chikude, ukipenda ita Mamba au ukipenda ita kichwa cha sungura. Nimekuja kusoma shuleni leo, niungane na nyie.
Samahani, samahani.
Sawa sawa sawa.
Yaani babako ni nani kati ya hii kenge, kichwa cha sungura? Yaani wewe King'amuzi. Baba yako sasa. Yaani umtaje baba yako. Yaani King'amuzi nani?
King'amuzi kwa majina ya anaitwa.
Mpigieni makofi jamani. Bas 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 bas. Usipaniki, sawa, usipaniki.
Sawa sawa.
Naomba useme unaitwa King'amuzi nani, watu wakutambue.
Naitwa King'amuzi aka Dishi Zombi Kenge, kichwa cha sungura, kichwa cha panya, ukipenda ita Chikude. Tupo live jamani. Leo nimekuja kusoma na mimi shule.
Haya. Basi naomba kila mwanafunzi atachukua ubini atakaojisikia, si ndio? Atakayechukua kichwa cha sungura, atakayechukua ushuzi sijui wa nini amesema, sijui Chikude, sijui kenge, kila mtu atachukua ubini. Tumeelewana? Sawa King'amuzi, naomba ukapumzike.
No. Sawa sawa.
Sawa, kakae kwenye kiti chako pale.
Mwalimu, mbona hii mali kama soft, mali soft? Mtoto soft, mtoto mweupe. Mungu, naachana na mishangazi, naachana na vitu vyovyote. Yaani nimpate tu huyu mtoto wa kike. Maana korogo alikuwa anachelewa. Swali langu ni moja. Hivi kweli atatulia na wewe pako yako kichwani? Yaani maana haelewi mimi ninachoongea. Wewe unafanya dharau. Mimi nakupenda wewe mwanamke. Mungu kanijalia dhali, mtoto soft. Mashallah, umejaliwa. Asalamu alaykum. Mungu anipe nini mimi? Baba, baba.
Kakae bana, nani baba yako? Hebu kaa huko. Baba yako sio sema ni kenge, sijui kichwa cha panzi, sijui kichwa cha nini. Sasa
Aziza eta nasoma baadaye aje kuajiriwa, unajisumbua.
Kwani wewe ni Mungu?
Mi sio Mungu, ila kuna vitu vingine hata binadamu ana uwezo wa kuviona.
Basi kama sio Mungu imeisha hiyo. Na ukiendelea kuchamba umbea nitakupiga makofi. Unanizoea.
Wewe nahisi unijui vizuri wewe, mimi nifa hebu nikae kimya, maana utalia wewe. Sema su, sema su.
Su. Su.
Wewe kama unajiamini sema su ya mwisho.
Su.
Haya, nimechubuka.
Mimi naondoka bana.
Eta naondoka. Unasusa, kumbe muoga eh? Unasusa.
Naondoka.
rudi, hebu kakae pale, hebu kakae kaka.
Ningeondoka mimi.
We. Hivi una matatizo gani wewe? Class, tusikilizane, sawa? Mwangalia wasije wakapigana huko. Si unajua wakipigana kesi hamna eh? Yaani wote kwa mbili, kwa mbili maisha, simeelewa? Kwa mbili, kwa mbili.
Yaani mimi unipe mbili na huyu umpe mbili. Naona nikodole mimi, kama mkodole bibi yako.
Mimi ningeondoka bwana. Kwani nina cha kupoteza? Sina cha kupoteza.
Narudia tena, wote mnawajua, si ndio? Mwalinde wasipigane, wakipigana kesi hamna. Kwa mbili mbili.
Niache bange,
Pamoja eh? Nani anaelewa maana ya haya maneno? Mary Michael, njoo tuelezee. Tuelezee maana ya maneno haya hapa. Anza na hili.
Madam, ulitufundisha kwamba nomino huwa inasimama mbadala wa majina, yaani majina ya watu au majina ya mahali.
Mmeelewa eh? Pigeni makofi. Ili
Mwalimu, samahani, dakika moja. Naomba dakika moja. Baba.
Baba.
Vipi?
Salama.
Nipe funguo mara moja.
Funguo sikupi, nishajua ninachoenda kufanya.
Acha kuchamba, nipe funguo mara moja nikaangamize.
Sikupi mzee. Kwanza namwandika hapa, ngoja nimalizie kazi ya watu.
Sikiliza sasa, sikiliza. Mimi sijafuata vitu vya shule. Achana peni, sikiliza. Nipe funguo nikadambue. Nipe funguo nikadambue.
Sikupi. Niache niendelee na kazi ya watu hapa.
Sikiliza, sikiliza. Usitake na mimi nikanunue kufuli, usitake nikanunue kufuli, nifunge kila mtu abaki na funguo yake.
Bwana wewe.
Tutakomoana.
Kanunue. Mimi namalizia kazi ya watu huyu mzee. Wewe sikiliza nikwambie. Au kanisubiri pale dukani mpaka saa 8 nikitoka ndo nakuja na kupa funguo.
Na wewe leo huli.
Na wewe leo unalala nje.
Wewe msubiri kwanza. Wewe ni nani unayeingia ovyo ovyo tu kama chooni?
Mimi ni mlezi. Ni mlezi wa Kingamuzi.
Huyo ni mlezi mwenye laana wewe.
Kwa kama mlezi wa Kingamuzi unaingia.
Usichambe, usichambe.
Jamani, tubaki kwenye somo. Hapa endelea.
Vivumishi huwaga vinaelezea sifa ya nomino. Mfano wa sentensi labda, huyu kijana amemjibu vibaya mwalimu. Kwa hiyo vibaya hapo inakaa kama kivumishi.
Nenda.
Sumbua bure, haiwezi kutimia ndoto yako.
Meja itatimia ndoto yangu, lazima itimie ndoto yangu.
Jamani, leo tunaenda kufanya debate. Kwa lugha nyepesi, mdahalo. Na kitu tunachoenda kukifanya hapa kati ya pesa na elimu. Sawa? Kwa hiyo tutagawa makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa sehemu ya kuitetea pesa na kundi la pili litakuwa sehemu ya kuitetea elimu. Safi. Kwa hiyo wanaotaka pesa wapite upande wa huko. Wanaotaka elimu na kuipinga pesa mbakini hapo hapo. Tumeelewana? Ndio. Haya. Wanaopenda pesa
Sumbua bure, haiwezi kutimia ndoto yako.
Meja itatimia ndoto yangu, lazima itimie ndoto yangu. Mungu Baba, naomba wasaidie, ninaona wasichokiona. Kiama ni hatari jamani, nikikaa kimya atasema nani? Nimefunguliwa kwa neema.
Vanilla na bleach lako wewe uko huko tu. Ina maana wewe hupendi pesa. Unavyojifanya eti mtu wa elimu, njoo huku.
Kwamba darasa zima si peke yetu ndo tunapenda hela ishi. Madam, mimi hapa naona hakuna mjadala wowote. Sika tupewe hiyo hela yetu sisi tuondoke. Maana sisi peke yetu tupo Ngadu, Anani na mimi tukagawane hata mbele kwa mbele sawa. Sisi tuko watatu tu.
Yani sisi tuache shule hapa tuondoke. Unaona watu wanavyotamani tai yangu, sijui nitampa nani na suruali.
Na vizuri zaidi sisi wote tunaaminiana hapa, tusulumiane sisi.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Aliyekwambia kwamba mimi nagawa pesa nani?
Jamani madam, si umesema pale ambao wanataka kuwa upande wa pesa wapite mbele, wanaobaki kwenye elimu wabaki. Ndio maana wale wamechagua elimu wanabaki shule. Sisi wa hela mnatupa hela yetu tunaondoka.
Ndoka moja kwa tunaacha shule, si ndio jamani?
Wewe ndio maana kila siku unapataga tatu kila mtihani unaotoka. Nimesema hivi, wanaoitetea pesa kwa point wapite mbele na wanaoitetea elimu wabaki hapo hapo. Haya, nani aliyokuambia mimi nagawa hela? Kwa kazi gani ulioifanya mpaka nikugawie hela mimi?
Maana mimi nikawa nashangaa mpaka mbona Vanilla kabaki kwenye elimu, kumbe ni kwa point. Kama ni kwa point yote mimi nipo zangu kwenye elimu pale wangapi?
Mimi sitoki kwenye hela, hata niko lazi kuitetea. Madam, money is everything. Pesa ndo kila kitu. Hata mwalimu mwenyewe unafundisha kwa sababu ya hela. Na hao wanasoma ili waje wapate hela. Sasa ukisema tu kwamba bila hela, unafikiri kuna mtu amekuja kusoma hapa akitoka hapa akaitafuta elimu ndo itamlisha? Yaani hela ndo kila kitu. Haya, hawa wakisoma wakitoka hapa wanaenda kutafuta nini? Si wanaenda kutafuta hela. Kwa Kwa hiyo mimi bado nitabakia tu kwenye hela, hela ndo kila kitu.
Kwa nani amechapa point hapa hivi? Nimeona ni goli. I'm back mama. Tupe tu hizo hela mara.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Niwape hela kwa kazi gani mlioifanya nyinyi hapo? Mpaka mimi nianze kugawa hiyo hela. Hebu rudini huko.
Nawe naona vyema. Asante Maulana.
Siwezi kurudi hapa.
Unasubiria mgao? Baba, kwa kazi ipi ulioifanya?
Teacher. Come back.
Nimenawa, nimenawa, mie nimenawa.
Wanafunzi. Mwalimu. Wanafunzi. Mwalimu. Leo nitatumia mifano halisia kwenye kujifunza ili muelewe. Si unanielewa? Nitatoa mfano mdogo namna gani ya kutoa kwa kutumia mifano halisi ili nikiacha swali iwe rahisi kucalculate. Si unanielewa? Ndio. Nitawafundisha namna ya kutoa mfano. Labda.